Shida hata mimi ninampenda Maxi. Juzi nilisema kwamba Maxi ndio anatakiwa apewe uraia ili aweze kuchezea timu ya taifa. Nilisema juzi. Sasa hata leo nasema. Kwa hiyo nikisema Maxi ni mzuri, ina maana mimi nimekuwa Yanga? Si ujinga tu. Kila mtu ana role model yake. Yeye mtoto mdogo, Maxi mkubwa. Kama yeye amependa anavyocheza, ndio maana amekuwa Yanga. Tumieni na nyinyi busara zenu. Unaona kwamba mtu akipenda mtu fulani, basi mimi nikisema bana, mimi napenda kiongozi wa Kikristo, basi mimi nitakuwa Mkristo. Au mtu wa Mkristo asema bana, mimi napenda uongozi wa Waislamu, atakuwa Muislamu. Unaona, kila mtu lazima aseme, kila mtu anajua kiwango chake. Yeye akamwona yule anataka kucheza kama yeye. Na tuache unafiki. Huyo Nzengeli akija Simba, wote wapenzi wa Simba watampokea kwa mikono miwili. Mradi yule akasema, mnaanza kumshambulia. Lakini akija Simba, wote mtaanza kufurahi. Sasa unafiki gani huo? Niliongea na mwalimu baada ya game na niliongea na Chasambi, na mwalimu akasema kwamba huyu ni mchezaji mojawapo bora kuliko wachezaji wote Tanzania, na atakuja kuwa mchezaji namba 1 Tanzania. Kwa hiyo mimi sitamwacha, na mimi kama mwalimu ni sawasawa na baba yake, taangalia kuangalia nimjenge vipi kisaikolojia ili aweze kuendelea. Na kila mtu anaelewa. Unaona, kitu kinachong'ara ndio kinachotazamwa sana. Na kila mpenzi wanamwangalia Chasambi kwa ajili anavyong'ara sasa hivi. Ni mtoto mdogo, miaka 20. Lakini anavyocheza kila mtu anaona. Yuko mwingine miaka 18 tukagoma, 19. Sasa sisi ndio tunatakiwa kuzilea hizi vipaji. Hakuna Kagoma anacheza mechi za kimataifa. Hakuna timu ya nje kule wanashtuka kuona hawa watoto wametoka wapi. Hawana experience, lakini mwalimu ni hodari akawajaribisha na wanacheza vizuri. Kwa